Hatupaswi kuongea taratibu. Siku 365 na robo za shujaa jemedari tunatakiwa tuzipe kishindo. Mheshimiwa Spika, utanisamehe kama navunja mambo ya protokali, ndio tatizo kuwakaribisha wasanii kwenye mambo magumu. Nikisema murumanye tizewe, wote mnaitikia iya. Yaani hicho ni kishindo, unasema iya. Spika hawezi kupata shida kwa sababu ndo mambo yake haya utamaduni haya. Murumanye tizewe, murumanye tizewe, murumanye tize kunguruma na Samia. Mnapema hey, hey, na Samia huyo. Kwa mnapiga tatu. Hey, hey, na Samia huyo. Murumanye tizewe, murumanye tizewe, murumanye tize kunguruma na Samia. Na Samia huyo, sio chini juu. Hey, na Samia huyo. Murumanye tizewe, murumanye tizewe, murumanye tize kunguruma na Samia. Tukae chini, anza kuhesabu dakika zako 5. Hapo ni kwa trailer. Mheshimiwa Spika, mimi ni shabiki yako sana napoangaliaga matamasha yako ya Tulia kule, na najiuliza kwa nini sijawahi kupata mwaliko wa kuja kule kwako. Hilo nalichomekea moja kwa moja, dakika zangu zikiisha nishasema langu. Nataka niwaambie, Shaaban Robert anasema count not the value of life in number of years, but in seconds and minutes of needs which result in people's art and thing prestige. So kwamba najua Kiingereza ni Shaban, nimekariri hiyo. Anasema maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde au dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndiyo maisha thawabu na yanayohesabika. Hatuangalii umeishi karne ngapi, hatuangalii umeishi miongo mingapi, hatuangalii umeishi siku ngapi. Tunaangalia ndani ya dhamana uliopewa umefanya kitu gani kama kumbukumbu kwa waliokuamini na waliokuchagua. Samia amefanya. Utamaduni. Dunia inahangaika kutafuta utamaduni, vyakula vyao, lugha zao, mavazi yao, wanajitafuta watu matajiri, lakini wanakwenda kutafuta roots zao Afrika. Sisi tunataka kupoteza na kutupa utamaduni wetu, sio kweli. Ndani ya siku 365 na robo, Rais Samia ameweza kukutana na machifu na kuongea nao na kuwapa mamlaka na kuwapa nafasi, licha ya kwamba wao ni viongozi katika umma, lakini wanakwenda kuwa wasimamizi wa mila na desturi za Tanzania. Zimefanywa ndani ya siku 365. Ndani ya siku 365 umefufuliwa mfuko wa utamaduni ambao ulikuwa umekufa kwa miaka 10. Ameweka bilioni 2 na milioni 500. Wasanii waende wakakope, lakini fedha kubwa zimewekwa katika utafiti na kukuza kile ambacho wewe tunazalisha katika sekta ya sanaa. Bilioni baba, sio milioni, bilioni 2 na milioni 500. Ndani ya siku 365 na robo za Mheshimiwa Rais, mirabaa imerudishwa, milioni 312 zimegawanywa.
Kwa wasanii 1000, na msanii wa kima cha juu amechukua mpaka milioni 8 juzi, na huo ni mwanzo tu. Nataka mkae muelewe. Lakini Mheshimiwa Rais anatutengenezea arena na uwanja wa michezo Dodoma na Dar es Salaam. Mchoro wake juzi tumeuzindua, mchoro wake unaonekana kama sio Broadway basi half Broadway kwa mbali kama inakuja hivi. Nadhani tumeuona. Zaidi ya bilioni 280 zimetengwa kwa ajili ya kutengeneza viwanja hivyo na ujenzi utaanza hivi karibuni. Pointi yangu nyingine kanipora, nafikiri Mheshimiwa Spika alipozungumzia kuhusu Dubai, mimi ni mtu ambaye pia nilikwenda Dubai peke yangu na vijana wangu, tumeweza kupata mialiko mitatu. Hiyo najizungumzia mwenyewe. Nitakwenda Finland, Holland pamoja na Marekani kupeleka utamaduni, mambo ya cultural exchange nimepata kwa sababu nilikuwa Dubai na Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, mtoto hawezi kuungua kwa kiazi kilichokuwa kwenye kiganja cha mama yake mzazi, haiwezekani. Nani asiyejua matamasha ya utamaduni yamerudi? Ilikuwa ni jambo la kushangaza Mheshimiwa Spika. Unatoka airport mpaka unafika hotelini hakuna hata element, hata dalili ya kukuonyesha hapa huko Tanzania. Ukienda kwenye mahoteli kinywaji unachopewa wine, sisi tutakuwa na wine nzuri kuliko iliyokuwa Paris. Lakini mheshimiwa amerudisha ngoma za asili na tumeona yameanza kule Moshi, Wapare, Wachaga na Wamasai, lakini itafanyika tamasha kubwa la utamaduni nchi Tanzania nzima, watakutana sehemu moja kwa ajili ya utamaduni. Hili ni jambo kubwa alilofanya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie mimi ni balozi wa maji. Huko sitaki, huko naona kumeshazungumzwa, lakini kwa sababu ni balozi wa maji na Mheshimiwa Aweso ananiangalia, nataka nimwambie ni kuhusu maji. Fedha ambazo Mheshimiwa Spika amezitaja trilioni 1 na milioni 300, 10% ya fedha zote zimeenda kwenye maji na kuhakikisha kwamba ile ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 95% miji yote itakuwa na maji na 85% vijiji vyote vitakuwa na maji. 72 tayari, 85 tayari kuelekea 95. Hiyo ni kwenye upande wa maji. Mpango wa maji kutoa Tabora, Nzega, Igunga, maji yatakayokuja Dodoma, tayari zabuni imeshatangazwa na watu wanagombania. Okasmet, mradi wa bilioni 42 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Igunga, Tabora, Nzega wenye thamani ya bilioni 616 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Arusha bilioni 520 umekamilika kwa 75%, mwezi wa 7 unazinduliwa. Nani asiyejua kama kuna watu walikuwa na posti madarasa yamepindapinda ya udongo? Nani asiyejua? Leo hii kuna mtu anaweza kuposti ile picha? Madarasa 15,000 nchi nzima yamejengwa kwenye nchi hii. Mimi nasema hakuna kama Samia. Kwenye sekta ya sanaa tunamwambia asante, tunamshukuru. Simama ile dakika yako moja unipe. Tunakushukuru mheshimiwa kwamba umefanya kazi kubwa na wasanii tunajivunia. Mirabaha imetolewa, lakini Serengeti Musical Festival tumeandaliwa tamasha ambalo tutajinadi na tutauza kazi zetu kupata kolabo za Ulaya. Tutapata kolabo za Ulaya, lakini tuzo za sanaa zimerudi. Leo hii kipimo cha kujipima unaambiwa ili uweze kushinda tuzo ya kimataifa lazima kuwe na tuzo ndogo ndogo ndani ya nchi yenu. Tuzo zilikuwa zimekufa. Leo hii tumerudishiwa tuzo ya mziki, tuzo ya filamu, na tunakwenda kushindana na tunakwenda kujitangaza. Murumanye tizewe. Sauti kubwa, murumanye tizewe. Murumanye tizewe. Murumanye tize kunguruma na Samia. Soe na Samia. Na Samia hiyo nataka iwe ya juu asikie kule. Hey, hey, na Samia hiyo. Twende moja tatu.
Ameweza na ameweza tena, ameweza.